Habari mtazamaji, ni matumaini yangu u mzima buheri wa afya. Leo ni siku ya kimataifa ya mtoto wa kike, na kwa heshima ya mtoto wa kike duniani, Kurasa itaangazia habari zinazohusu sauti zinazopazwa kumtetea mtoto wa kike. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo zinazomhusu mtoto wa kike. Tuanze kwa kufahamu sheria na sera nchini Tanzania zinasemaje kuhusu changamoto zinazomkumba mtoto wa kike. Waziri wa Katiba na Sheria nchini Tanzania, Mheshimiwa Mathias Chikawe, amesema bado kuna sheria kandamizi kwa mtoto wa kike ambazo zinahitaji wadau na wanaharakati wa haki za watoto kujadili ili kuona namna ya kuzifanyia marekebisho. Mheshimiwa Chikawe amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumzia mapungufu ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971 inayomruhusu msichana kuolewa akiwa na umri wa miaka 14 katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani yaliyoandaliwa na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA na mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa, huku pia waziri akionyesha wasiwasi wake iwapo sheria inayomruhusu mtoto wa kike aliyepata mimba akiwa shuleni kurejea kuendelea na masomo ikiwekwa itachangia wanafunzi wengi kupata mimba pasipo kujali.
Zipo hali kama hiyo zimetokea na watoto wamerejeshwa shule. Wazazi wao wamechukua yule mtoto, babu na bibi wamechukua mtoto kwenda kulea na binti amerudi shule. Ingawaje si sera ya serikali, lakini imefanyika na hakika inafanyika sehemu nyingi tu. Najua kesi mbili tatu za namna hiyo ambao mtoto alipata mimba form 2, form 3, wazazi wake tuseme mababu sasa wakasema no, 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 no. Bana, sisi tutachukua huyu mjukuu wetu, wewe lazima urudi shule. Na wamefanya hivyo. Imekubalika, lakini bado haijawa sera rasmi ya serikali.
Wakati huo huo, viongozi wa dini, wawakilishi wa mashirika mbalimbali ya kimataifa nao bado wamekiri kuwepo kwa changamoto nyingi zinazomkumba mtoto wa kike na kuendelea kuiasa serikali kuchukua hatua. Hapa Askofu Jacob Paul Ole Mameo anaanza kueleza wao kama viongozi wa dini wanasema nini juu ya mtoto wa kike.
Kanisa bado linatoa wito kwa hivi vyama visivyo vya serikali, kwa serikali yenyewe, sisi kwa ujumla tuhangaike na jambo hili, kwa sababu tukitaka kweli kutengeneza Tanzania ikawa Tanzania nzuri, mahali pazuri pa kuishi kila mtu, ni lazima watoto wetu kwanza wapate elimu nzuri, waandaliwe kabla ya kufikia yale maisha kujitegemea pia. Na namna ya kuandaa ni kuhakikisha kwamba wanapata elimu. Hata anapofikia mtu kuoa, anasema anajua maana ya kuoa.
So UNFPA works very closely with communities, with gatekeepers, with other stakeholders, partners, NGOs, and the government, most importantly, to raise awareness about these issues so that a young girl can have information, she can have education, she can be empowered, she can make choices that will allow her to fulfill her commitment to her own potential and support her family, her community, and her society.
Nao baadhi ya watoto wa kike kwa niaba ya wenzao pamoja na wazazi nao wamepaza sauti zao japo kidogo kuzungumzia na kutoa ujumbe katika siku hii muhimu kwao watoto wa kike.
Nawaambia jamii kwamba mtoto wa mwenzako ni wako, si wa kike si wa kiume. Ila napendelea sana kusema kwa watu wa kike kwamba ni wengi sana ambao wanadanganyika mapema. Wengine mtu anakuwa hajiamini vile mtu alichopewa nyumbani kwao haridhiki nacho. Mtu anatoka tu kitu fulani, mwenzangu anacho, mimi sina. Amekipataje? Naye anataka kile kile. Tumia njia nzuri ili uweze kujua unafanya nini. Kwa hiyo naishauri jamii kwamba mlee mtoto wa mwenzako kama wako ili tuweze kuboresha elimu yetu Tanzania na kuondoa matatizo yanayowapata watoto wa kike.
Nataka kutoa ujumbe kwa wasichana wenzangu, inabidi tuwe na confidence kwa sisi wenyewe, tujiamini na tusidanganyike kwa kitu chochote tunachoambiwa chochote kwa wavulana. Wanatudanganya tu, sio kwa kuwa mambo mengi wanatuambia, lakini inabidi tujitambue sisi ni kina nani.
Kwa mimi mtoto kike kwa sasa naona niko sawa na mvulana, haki sawa kwa mvulana. Kwa hiyo naweza kujicontrol mwenyewe. Kwani sawa sana mtoto wa kiume.
Kweli ujumbe wangu mimi kwa serikali, kwa jamii, naomba tuwathamini hawa watoto wa kike. Kwa sababu kwa hali ilivyo sasa hivi, mtoto wa kike ndio mlezi wa familia. Mtoto wa kike yani ndio kila kitu katika dunia kwa ujumla. Tunaomba wathaminiwe hasa katika swala la elimu. Kwa sababu wanapokosa elimu nzuri wanakuwa wanahangaika sana mitaani, wanaingia kwenye vitu ambavyo sio sahihi kwa kweli. Tunakuwa tunawapoteza. Kwa hiyo tunaomba jamii, serikali Na watu wote kwa ujumla, kwa kweli tujaribu kuangalia hawa watoto wa kike kwa jicho la mbali zaidi, na hasa kuwaendeleza ili wazidi kuendeleza jamii yetu.
Afya ya uzazi ndio itatufanya sasa hizi sheria viongozi wetu katika bunge na viongozi wengine kuziweka sawa kuendana na mtazamo wa maisha sasa hivi, kuendana na hali ya afya ya watoto wa kike, kupunguza vifo vya watoto. Ukizaa katika miaka 14, viungo vyako bado havijakomaa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia siku njema ya mtoto wa kike duniani.